Mambo vipi mwana SnS? Hii hapa ni GPS session nyingine tena, kuangalia makubwa katika masuala ya kimataifa, geopolitics yaliyotokea duniani. Moja kati ya stori kubwa zaidi kwa sasa pia ambayo inazungumza hapa duniani ni kesi ya rais wa zamani wa Marekani Donald Trump, ambapo amekuwa rais wa kwanza wa zamani wa Marekani kutiwa hatiani kwa mashtaka ya jinai baada ya jopo maalumu la mahakama mjini New York kumpata na hatia katika mashtaka yote 34 dhidi yake. Mashtaka hayo yote yanahusiana na kugushi rekodi za biashara yake ili kuficha malipo aliyolipwa nyota wa zamani wa filamu za ngono anaitwa Stormy Daniels ili kumshurutisha kutosema lolote kabla ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2016. Sasa swali ni kwamba je, kwa kesi hii na hivyo tena of course hukumu itatoka tarehe 11 mwezi wa 7. Je, bwana Trump kwa sababu ndio mgombea urais mwaka huu 2024, je, bado ana nafasi ya kugombea ama ndio hivyo imekula kwake? So inasemekana katiba inasema ni ndio anaruhusiwa kugombea kwa sababu katiba ya Marekani inaweka masharti machache mno ya kustahiki kwa wagombea wa urais. Lazima wawe na angalau miaka 35, wawe raia wa Marekani, wazaliwa asili na wameishi Marekani kwa angalau miaka 14. Hakuna sheria zinazozuia wagombea walio na rekodi za uhalifu. Sasa nipo na Ali pamoja na Henry. Henry, kwa nilivyoelewa hapa kwamba Marekani kumbe unaweza ukawa jizi lililokubuhu, jambazi, uzaunga na bado ukawa rais ukagombea.
Well, kwanza kaka Sky, hiki kilichotokea it is historic. It's unprecedented tunasema kwa kimombo kwamba yani ni jambo ambalo halijawahi kutokea. Halijawahi kutokea kwa namna mbili. Haijawahi kutokea former president wa Marekani kuwa convicted, kushtakiwa kwa criminal charges hivi na kukutwa na hatia. Pia haijawahi kutokea kwa mgombea kwenye nafasi kubwa hasa ya urais kupitia chama cha either ni Republican ambako ndo Donald Trump yuko au Democrat ambao ndo wapinzani wao. Haijawahi kutokea mtu ambaye ni presidential tunasema party nominee kwenda kwenye uchaguzi mkubwa wa urais kwenye taifa la Marekani kuwa ni convict. Yani maana yake una mgombea ambaye ni convict, yani ni amekutwa na hatia. Na mwezi wa 7 ndipo sentencing inapofanyika. Kwa wenzetu unajua tofauti na sisi, mfumo wetu wa kisheria ni kwamba sisi unapokutwa na hatia pale pale unaambiwa kwa nini mahakama isikupe adhabu kali. Kwa hiyo utafanya kitu kinaitwa mitigation. Kwa hiyo mitigation process huwa ni immediately after conviction. Kwa hiyo utaomba pale labda na familia na nini na vitu kama hivyo na umri mkubwa, sijawahi kufanya makosa, and then jaji anaweza mara nyingi huwa ana pass sentence, yani kwa maana adhabu inakuwa pronounced pale pale.
Kama mvua inakunyeshea hapo hapo.
Exactly. Lakini kwa Marekani conviction kwanza imefanywa na juries. Wao mfumo wao ni mfumo ambapo kunakuwa kuna wale watu 12 ambao wanachaguliwa kama majuries, ndo ambao wanasikiliza na ni common people, sio kwamba ni wataalamu wa sheria na nini. Kwa hiyo wao wanasikiliza, afu wao ndo watavote kwamba huyu mtu ana hatia au hana, kutokana na ushahidi uliowasilishwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo jaji yeye jukumu lake sasa ni kuja kupitisha hukumu sasa, adhabu, kwamba huyu mtu kutokana na kosa alilofanya atapewa adhabu gani. Sasa kwa nchi ya Marekani kama ulivyosema, katiba yao haijaweka masharti magumu kwenye kugombea, au siwezi kusema magumu au marahisi, yani haijaweka condition ya kwamba mtu akiwa na conviction ya kosa lolote anakuwa disqualified. Kwa mfano tumeona South Africa, Jacob Zuma alishindwa kugombea nafasi ya urais kwenye uchaguzi ambao umefanyika hivi juzi kwa sababu Jacob Zuma alikuwa na conviction ya miezi 15 na ambayo baada ya miezi 3 aliserve miezi 3 jela akatoka, na baada ya hapo President Ramaphosa alimpardon, kwa maana ya kwamba alimpa ile presidential pardon au msamaha wa rais. Sasa kwa South Africa unaona alizuiwa kwa sababu hiyo, lakini kwa Marekani conviction ya kosa hilo haiwezi kumzuia kwa sababu katiba inataka tu mtu awe na umri wa miaka 35 au amini awe pia ni raia wa Marekani ambaye amezaliwa Marekani na awe ameishi Marekani kwa zaidi ya miaka 14. Kwa Kwa hiyo Donald Trump ana qualify kwenye hivyo vigezo vyote vya kikatiba ambavyo vinamfanya yeye aweze kuwa ni presidential nominee kupitia chama cha Republican. Kwa hiyo kikatiba hiyo inaweza isimzuie. Isipokuwa kuna swali jingine watu wanajiuliza kwamba kwa sababu adhabu yake itakuwa pronounced July, na adhabu maximum penalty au maximum punishment kwenye hili kosa ni miaka 4 jela, lakini ni kosa linachukuliwa kuwa ni misdemeanor, ni dogo, yani ni moja ya makosa madogo kwa mujibu wa sheria za New York. Kwa hiyo anaweza akapewa fine, anaweza akapewa tunasema community service fine, yani unaenda kufanya huduma hizi nani, shughuli za kijamii na vitu kama hivyo. Sasa ikitokea kwa mfano jaji, which is highly unlikely kutokana na rekodi yake, kwanza hajawahi kukutwa na hatia ya kosa lolote la jinai, lakini pia umri wake. Ikitokea jaji ameamua sasa kumpa adhabu ya kwenda jela, prospect zake zikoje? Maana yake anaweza akaendelea kugombea, kunaweza kukaendelea kama kawaida, lakini hiyo pia it is unlikely kwa sababu jopo la mawakili wa Donald Trump wameshasema wana intention ya kukata rufaa. Kwa hiyo wakikata rufaa, na hata hapa tunavyozungumza Donald Trump yuko nje kwa dhamana, alishapewa dhamana, na hata sasa wakati anasomewa hukumu yake hivyo hivyo yuko nje kwa dhamana. Kwa hiyo hatuoni namna disruption yoyote inaweza ikatokea ikamzuia yeye kuelekea kwenye kampeni na kugombea na vitu kama hivyo, isipokuwa tu ni zile usumbufu hapa na hapa. Na in fact issue ya appeal au hiyo rufaa inachukua muda mrefu sana. Kwanza kuna mahakama mbili, kuna mahakama kuna Supreme Court wao Marekani wanayo, ambao ndo mahakama ya mwisho. Sasa kabla ya hapo watakwenda kwenye appellate court ambayo ni ya chini kabla ya ile. Kwa hiyo na hapo penyewe patachukua muda, inaweza jambo likaenda hata miezi 7, miezi 6. Kwa hiyo uchaguzi utakuwa umeshafanyika, na ambaye hataridhika bado itaenda kwenye Supreme Court of the United States. Kwa hiyo jambo hili hakuna namna litamzuia Donald Trump na safari yake ya kwenda kwenye urais. Lakini tarehe ambayo jaji ameipanga kwa ajili ya kufanya ku pronounce sentence, kwa mfano kutoa adhabu kwa Donald Trump kutokana na conviction, ni tarehe, nafikiri tarehe 11 mwezi wa 7.
Julai. Julai.
Sasa itakuwa ni siku 4 kabla ya tunasema Republican Party National Convention, kwa maana ya kwamba wana ile jumuiko lao, mkutano mkuu wa chama cha Republican ambao ndo wanaenda sasa kumcement Donald Trump kuwa ndio mgombea wao wa urais rasmi kama chama, kwa sababu mpaka sasa hivi watu wote ambao walikuwa wanashindana nao wameshajiondoa, kwa hiyo amebaki yeye. He has a clear way. Sasa inasemekana jopo lake wataomba jaji aahirishe hiyo kesi hiyo siku ya ambayo amepanga kuifanya ili waweze kujiandaa na hiyo convention. We are not sure kama jaji atakubali au atakataa, lakini whatever the case, bado hakuna namna Donald Trump anaweza akazuiliwa kuendelea na ambition zake za kisiasa. Yes, kuna mambo mengine pia ya kujadili hapo katikati, kaka Sky, especially ni kwa namna gani hii verdict inaweza kuathiri chances za Donald Trump kwenye matokeo yake au harakati zake za kutaka kurudi tena ndani ya jumba jeupe la Marekani, kwa maana ya White House. Of course, kwa sasa hivi perception ya wafuasi wa Donald Trump na chama cha Republican ni kwamba hii kesi imekuwa politically vindicated, yani imekuwa motivated politically na serikali ya Biden, kwa sababu Trump anaonekana ni threat kwao na hamna namna wanaweza kumzuia yeye kurudi White House. Kwa hiyo ni lazima watumie nguvu ya ziada kuweza kumpunguza spidi. Kwa hiyo wafuasi wa Donald Trump lakini pia na wafuasi wa chama cha Republican wanaamini it is a cooked case dhidi ya Rais Trump. Lakini vile vile kwa upande wa Democrat wao na wao pia wanaona kwamba ni sehemu nzuri kwa sababu ina taint, kutaint maana kama inachafua hadhi ya mgombea urais. Anatakiwa ni mtu awe ana unquestionable reputation, awe na hadhi ambayo haina shaka yoyote, haina madoadoa kwa namna yoyote. Kwa hiyo kwa wao wanazidi kusema jamani, hii nchi tunakuwaje na rais, unamchaguaje mtu ambaye ni mkosaji wa kisheria, haheshimu sheria za nchi, amefanya makosa. Kwa hiyo imekuwa pia kwa namna fulani wanaitumia kisiasa. Sasa sehemu ambapo kuna battle kubwa ni kwenye swing states, kwa sababu uchaguzi wa Marekani unavyofanyika, Sky, ni kwamba kuna majimbo ambayo yenyewe yameshajipambanua, sisi ni Republican, alafu kuna majimbo ambayo naita ni blue states, Wao wamejipambanua ni Democrats. Sasa kuna yale majimbo yenyewe yako katikati, ndo zinaitwa swing states. Swing state maana zinaweza kuswing kwenye blue au zinaweza kuswing, yani anabembea kwamba anaweza kuswing upande wote kutegemeana na sera, kutegemeana na aina ya mgombea na kutegemeana na masuala ya kisiasa ambayo yanaweza yakawa yametokea kwenye nyakati husika.
Zinabembea.
Sasa Donald Trump amefanikiwa, tofauti na uchaguzi uliopita, amefanikiwa kupata support kubwa kwenye swing states. Hizi swing states ndo hizo ambazo raia wake wengi wanachukizwa sana na vita inayoendelea na ya Israel na Gaza pale. Kwa hiyo ile vita, kwa sababu majority of these voters wana asili ya Middle East. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine wanaona kama wamwadhibu Joe BIDEN na serikali yake kwa kumsupport Israel kufanya kile ambacho kimeendelea Gaza. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa baada ya polls kufanyika hapo nyuma ilionyesha Donald Trump ana lead kwenye swing states, na kuna swing states nyingine hazijawahi, mgombea wa Republican hajawahi kuongoza kwenye hayo majimbo. Kwa hiyo sasa hivi Donald Trump alifanikiwa. Sasa the challenge is kuna poll nyingine imefanyika kwa maana ya kama kukusanya maoni kutoka kwa raia, hasa wapiga kura, kwamba ikitokea, na hii ilifanyika before conviction ya Donald Trump, ikitokea Donald Trump au ikitokea kuna mgombea anagombea halafu amepata conviction, yani amekutwa na hatia na mahakama kwa kosa la jinai, je, mtampigia kura? Asilimia 53 ya hawa voters kwenye hizi swing states walisema hatuwezi kumpigia kura mgombea ambaye atakuwa na conviction. Kwa hiyo maana yake ni nini? Donald Trump hii kesi inaweza ikamuathiri kidogo kwenye swing states, kwa sababu wenzetu polls zao bahati nzuri ziko very credible, yani wanajitahidi kwenye hilo eneo. Kwa hiyo maana yake Donald Trump anatakiwa sasa abadilishe karata yake, na ndicho ambacho anakifanya kusema kwamba hii ni kesi ya BIDEN. Yani anachokisema hii conviction ni ya BIDEN na anani attack mimi kama political opponent kwa ajili za kisiasa, lakini ni against fair rules of election. Kama tunaenda kupigana kisiasa kwenye uwanja sawa, hutakiwi kumbambikia mwenzio kesi ili kutaint jina lake na kumrudisha nyuma kwa spidi ili wewe upate advantage. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine Donald Trump naye anajaribu kuna watu wake kubadilisha hii kwamba hii, na hata ukiangalia ame tweet jana kwamba BIDEN motivated case, yani the BIDEN motivated case, kwamba hii ni kesi ya BIDEN, sio kesi ya chombo kingine chochote. Kwa hiyo hii anaifanya pia ili kujaribu kurescue ile image hasa kwenye hizi swing states. Lakini all in all, it is a tight race mpaka sasa hivi, pamoja na hizi kesi. In fact, hii kesi ya Donald Trump ndo imemwongezea umaarufu mkubwa zaidi Donald Trump. Wakati mwingine kwenye siasa nafikiri miscalculations zinaweza zikafanyika kwa sababu wao pengine Democrat na serikali ya BIDEN na vyombo vyake pengine waliamini kwamba hii itampunguza nguvu Trump, na kumpunguza nguvu kwake, kwa sababu kuna muda anatakiwa aende kwenye campaign, anajikuta yuko kwenye, anatakiwa aende mahakamani. Kwa hiyo tayari wakati BIDEN yeye anaendelea kufanya siasa. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inasababisha disruption kwenye campaign za kwake yeye katika kuelekea kuishika tena ikulu ya Marekani ya White House. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine kesi pia imeprove yani watu wengine sasa wame sympathize na yeye na kuona Donald Trump anaonewa, na kwenye kuonewa kwake, kwa nini wanamuonea? Kwa sababu labda he is not part of the establishment, wanasema sio sehemu ya ile political establishment ya Washington. Kwa hiyo ni mtu wa nje ambaye ana fight na the existing establishment au the deep state ya Marekani ambayo ina operate kwa interest zake yenyewe zaidi, sio interest za Wamarekani. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine pia hii kesi imemsaidia Donald Trump. Ukiangalia toka imeanza na polls ambavyo zimekuwa zimeenda, kwa sababu mpaka sasa hivi yeye anamlead Joe BIDEN na kesi imeendelea kuongeza hivyo. So it remains to be seen nini kitatokea between now na November. It is really tough ku predict nani atashinda, lakini it is such a tight race. Yani ni chochote kinaweza kikatokea. Donald Trump ana uwezo wa kurudi White House, na kama Joe BIDEN atafanikiwa kurudi na yeye itakuwa one of the heaviest contention ambayo imewahi kutokea kwenye siasa za Marekani, na itakuwa very narrow. Yani tunasema mshindi anaweza akashinda kwenye mazingira magumu na narrow sana, Tofauti pengine na huko nyuma ambavyo ilikuwa. Yes.
Okay, sawa. So miongoni mwa nilichokisoma pia ni kwamba michango kwa ajili ya kumsupport Donald Trump
Donald Trump, yes.
Ndio.
imeongezeka sana, kwa hiyo ina make sense kwamba kesi hii imempa umaarufu.
Yes. In fact mpaka system ya, kwa sababu unajua wale huwa wana raise funds kwa ajili ya campaign.
Ya, katika
Kwa hiyo wana mfumo huo. Kwa hiyo Donald Trump wana website ambayo mtu anaweza akachangia. Kwa hiyo baada tu ya conviction, yani baada ya Donald Trump kutiwa hatiani, ile website kwanza ili crash, na mpaka ina crash ndani ya muda mfupi alikuwa ameshakusanya dola milioni 34 na kitu. Yani it's a record.
imefika mpaka 53.
Sasa of course hiyo ni siku ya pili yake, ikawa imefika imehit mpaka dola milioni 53.
53. Tatu.
Hiyo ni ndani ya less than 24 hours. Kwa hiyo maana yake ni nini? Wale watu walikuwa ni kama wanaonyesha solidarity, kwamba wanaonyesha support kwamba sisi tunamsupport Donald Trump na hii kesi haitatuzuia. Ndio maana nikasema wakati mwingine balaa au shari linaweza likawa ndo neema ndani yake au likawa shari shari kweli. Kwa hiyo kwa upande wa Donald Trump haijamwathiri sana kisiasa tu, kama nilivyosema tu kwenye swing states ndo wanatakiwa sasa waangalie strategy za wale voters ambao wamekuwa na opinion ya kwamba any convicted presidential candidate hawatampigia kura, lakini wanaweza wakaiflip kwa sababu ni margin ndogo, ni 53. Kwa maana yake 47 bado watafanyaje? Kwa hiyo wanatakiwa tu waibadilishe hiyo margin ndogo ya asilimia kama 7 hivi ya wale ambao wako kwenye swing state ili waweze kuwa na 50-50 parity ambayo inaweza ikasaidia chama cha Republican kuclaim back White House ambayo ilichukuliwa katikati na Democrats.
Yeah.
Yes.
Bwana Ali,
Yani kwenye hii nasema episode, ndugu yangu Mwinuka ameongea almost vitu vingi sana vya msingi. Kwanza mwenzetu kama tunavyojua ni mwanasheria.
eneo lake hili.
Kwa hiyo hapo yupo kwenye uwanja wake, uwanja wa nyumbani.
Kwa nyumbani.
Sasa mimi nitakazia vitu vichache sana, lakini tutaanza kwenye hili. Inasemekana katika kukwepa hii kesi kwanza majaji, unajua kama utamhukumu, watamhukumu, pia kuna logistics za kumhukumu rais.
No.
Ukiangalia facility zile, yani tunasema majela yote ya Marekani, hamna jela ambayo ina uwezo wa kumconvict rais. Yani ni kitu ambacho hakikuwahi kufikiriwa.
Kumhold.
Na mimi binafsi yangu siamini kama katika marais wote ambao wamepita Marekani hao 40 na ngapi, 45 sio 40 na ngapi, nimesahau kidogo. Siamini kwamba hapakuwa mwenye makosa au hapakuwa na ambaye ana makosa, lakini tunajua viongozi hao waga wana immunity. Yani wanawekewa mifumo kwamba hata kama na makosa tusichimbue nini makaburi, tuache tu mambo yaende.
Makaburi.
Lakini kama alivyosema ndugu yangu, ni kitu ambacho yeye ndo maana Trump anasema kwamba hawa jamaa wamejaribu wanajaribu kunishambulia. Na Biden mwenyewe wakati anaongea juzi sasa kwenye kutoa hii ripoti ya, yani kutoa hii ripoti ya Hamas, kwanza alisema mwenyewe hii ya kusema waziri wake wala wale wasemaji sijui wa White House sijui state, ameisema yeye mwenyewe hii ya Hamas, I mean, hii ripoti ya kusema hii proposal ya amani. Lakini sasa kitu kingine alichogusia ni hiki cha bwana Trump, akasema kwamba mifumo ya mahakama ya Marekani haijawahi kuwa challenged kwa miaka 250. Na hii imethibitishwa kutokana na hizi hatia ambazo bwana Trump amefanyaje, amepatikana nazo. Yaani tuseme ni kama ni watu walicheza na engo fulani ya madhaifu, kwa sababu sidhani kama kuna mtu anayekuwa ni mkamilifu sana. Sasa kama nilivyosema, ukirudi kwenye mifumo ya jela wanasema kwamba hamna logistic, bado hamna jela yenye logistics za kusema umweke rais, lakini kuna masuala ya umri kama alivyosema Mwinuka na mambo mengine mengine. Lakini pia ikasemekana Trump kama yeye watajaribu kubuy time mpaka uchaguzi ufanyike, ambao ni automatically akishakuwa rais atajipardon. Akishakuwa rais atafanyaje? Atajipardon, yani atajiondolea nini? Atajiondolea kesi. Hiyo inasemekana pia. Lakini mbali na hivyo ameongelea swing states. Nadhani kuna ripoti SNS tuliifanya, ripoti tulijaribu kusemea hizi swing states ambayo tunasema jina jingine ni yale makambi, yani yale maeneo ambayo kama ukishinda Marekani uchaguzi, ukishinda, kwa sababu tunajua Marekani ni taifa ambalo ni United States, lina majimbo mengi, lakini kuna majimbo ambayo yako 6. Ukiweza kuyachukua haya majimbo yakakupigia kura wewe ukaongoza, hata kama ni kwa labda umeongoza 55% kwa 45%, Lakini ukiweza tu kuongoza ya majimbo basi unakuwa rais, ambayo tunaona uchaguzi uliopita Biden alimshinda Trump. Lakini katika uchaguzi, katika poll sasa, zile kura za maoni ambazo zimefanyika sasa hivi kwenye haya majimbo yako sita, ambayo tano kati yao bwana pasi kwa poll za sasa hivi sasa bwana Trump ndo anaongoza matano, ambapo wenyewe upande timu ya Biden wenyewe wakapinga kidogo, wakasema bwana wakasema hizi poll hazina legitimacy na nini, lakini ndo hali halisi kama alivyosema ndugu yangu Mwinuka.
Yeah.
Jambo la Gaza kusema kweli limekuwa ni jambo ambalo linampa madoa sana bwana Biden, the way alivyolihandle na nini, limekuwa linampa madoa sana. Lakini mbali na hiyo kuna jambo jingine halikuligusia, lakini nalo ni namna ambavyo Marekani imehandle vita vya nini, vya Urusi. Kuna watu ambao pia wanaamini kwamba vita vya Urusi ni vita ambavyo Biden baada ya kuwa kaingia madarakani amechangia kufikia vita hivyo. Tunaona kwamba kuna siku kadhaa zilizopita kuna mbunge mmoja anaitwa Ted Cruz alimgrind, wenyewe wanasema alimgrind Blinken, Antony Blinken, ambaye Antony Blinken anakuwa ni waziri wa mambo ya nje.
Blinken.
Alimgrind kiasi kwamba kama ukiweza kuona ile clip unasema wenzetu walipofikia, yani waziri alikuwa anaulizwa maswali mazito sana, ikiwemo hilo la Urusi, likaingiziwa swala la Gaza, lakini na swala la Iran kwamba serikali ya Biden imefeli na inaidondosha Marekani, yani ile nguvu ya Marekani inashuka, na kama unavyoona swala la Israeli linafanya Marekani na yenyewe inapoteza reputation yake. Lakini ukija swala tena la Russia, tunaona nguvu ya Russia pia inazidi kukua kusema kweli. Ukijaribu kuangalia Russia anavyoenda, anazidi kupata mapatna wapya, vita vinazidi kuendelea, lakini silaha zao zinapotea. Unaona Abrams tanks hazifanyi vizuri, zinapotea, lakini unaona Leopard tanks na silaha nyingine zimekuwa, hata hizi hapa unaona hizi ATACMS tumejaribu kuzifanyia ripoti na silaha nyingine nyingi zinaenda kule, lakini ukijaribu zinafeli. Kuna ripoti zinaonekana zinafeli, na hiyo ripoti ni intelijensia yenyewe ya Marekani inatoa hizi ripoti. Kwa nini zinafeli? Kwa sababu ya electronic warfare ya nani? Ya Mrusi. Kwa hiyo hivi vitu vyote vimekuwa vinatia doa sana, katika harakati za kampeni za bwana Biden, na naweza nikasema katika chaguzi nyingi sana naona hii ni chaguzi ambayo upande wa bwana Trump wanaweza wakawa wana nguvu sana, wana hoja hizi hoja strong sana za kuweza kushambulia kina Biden. Na ukiangalia siku kadhaa zilizopita sio hivyo tu, bwana Biden alichokifanya tunaona ile kama ile move ya China, ile nayo ilikuwa ni move ya kisiasa, zile tarifu. Unajua Marekani ni capitalist controlled economy, yani wana economy au uchumi ambao unaongozwa na mabiashara makubwa, maviwanda, mabilionea wale ndo wanaongoza ule uchumi. Kwa hiyo kuna policy au kuna sera fulani pia unavyofanya sera zako lazima zile sera zako ziwalenge hao watu ili uweze kuwa rais. Ndio unaweza ukaona ile sera kama ya sola zile kuziwekea vikwazo zile kuziwekea tarifu, yani nasema ni kama tozo, yani tozo fulani, lakini sio hivyo tu, kwenye magari yale, magari ya electronic yale, EVs, magari ya umeme na chuma, ile kuweka vile vikwazo ni kibiashara, ni kujiangalia, kujitengenezea nafasi. Amefanya vile bwana Biden ya tunasema nafasi ya kushinda kura. Lakini yote kwa yote, ni rudi tu pale pale kwa ndugu yangu Mwinuka kwamba ndugu yetu ana hali kusema kweli, uchaguzi utakuwa ni mgumu sana, ni utakuwa uchaguzi ambao ni very tight, na tusubiri tu tuone uchaguzi utakuwaje mwezi Novemba mwaka huu.
So nime Google ma swing states, eh? Kuna Arizona, alafu kuna Michigan, kuna Nevada, alafu kuna North Carolina, alafu kuna Pennsylvania, then kuna Wisconsin.
Arizona, Michigan, Nevada ya tatu, North Carolina ya nne, Pennsylvania ya tano, Wisconsin sita hizo,
Yes. Hapa wametaja saba.
saba, okay.
Saba.
Yeah.
Sawa.
Ila concept ni ile ile kwamba ni majimbo ambayo yani ili uwe rais wa Marekani lazima
Yes. Hatabiriki manake.
Yaani hayo maana yake ni kwamba kwanza huwa yanaamua, yana idadi kubwa ya voters, lakini vile vile hayana mwenyewe.
Eh.
Yaani wao siasa yao haina mwenyewe.
Haina mwenyewe.
Ina maana kuna wakati wanakuwa ruled na watu wa Democrat, kwa maana magavana. Na maana gavana wa Democrat anaweza kushinda and then uchaguzi mwingine akashinda gavana wa Republican.
Governor wa Republican, yeah.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo ni swing states kwa maana zinaenda hivyo. Yaani wao wamejiamulia kwamba hatubaki na mmoja. Lakini kuna zile home base ambazo ni unakuta yani Republican, they control those states for A long time. Kwa hiyo huko mgombea wa Republican kama ni gavana au presidential lazima atafanyaje? Atapata kura nyingi. Kwa hiyo iko hivyo kwenye siasa huwa ipo za kikanda au siasa hata za nchi. Kuna maeneo fulani kwenye nchi ndo unakuta huwa ni base ya chama fulani cha kisiasa, lakini sehemu nyingine huwaga ni popote mtu yoyote, alafu kuna sehemu nyingine ni base ya chama kingine.
Kambi. Base.
Nitaka nirejee kidogo vitu viwili ambavyo amezungumzia Masudi. Cha kwanza ni kuhusiana na rais kama atakuwa, let's say Donald Trump kama atapata adhabu ya kwenda jela, nini kita happen? Kwa sababu itakuwa ni kwa mara ya kwanza toka iumbwe pengine Marekani na nchi nyingi pia, former president kuweza kuwekwa jela.
Marekani. Yeah.
Kwa hiyo mfumo wa jela, na hasa ukizungumza na wataalamu wanaosimamia masuala ya jela, jela huwa lina objectives mbili. Objective ya kwanza ni security. Yaani jela ni security, ni sehemu ambayo usalama unaangaliwa kwa hali kubwa sana and they care about it.
Ulinzi. Maximum security.
Jambo la pili ni low costs. Yaani jela yoyote ile inatakiwa ioperate kwa low cost, kwa sababu mara nyingi hizi jela hazinaga biashara au income generating activities ambazo zinaweza zikafanya wapate pesa ya kuendesha, kwa sababu mtu imagine kafungwa miaka 30, anatakiwa ale, anatakiwa huduma zile basic apate, maji na nini, umeme. Kwa hiyo hizo zote ni gharama ambazo serikali inatakiwa izigharamie. Sasa unapomweka rais kwanza by nature, kwa mujibu wa sheria za nchi nyingi, rais ana permanent protection ya Secret Service.
Immunity.
Yaani vyombo vya usalama vya taifa huwa vinapaswa kumpa protection existing president na former president, ambayo anakuwa nayo hiyo na inagharamiwa na nchi for the rest of his life.
Ah, okay.
Kwa hiyo Donald Trump japokuwa sio rais, George W. Bush sio rais, Barack Obama sio rais, lakini serikali ya Marekani ina budget kupitia Secret Service ya kuwalinda. Sasa ukimuweka Donald Trump jela, Secret Service, kwa sababu ni lazima wamlinde, utatengeneza mfumo gani wa Secret Service kuweza kumlinda Donald Trump ndani ya jela?
Ndani ya jela.
Kwa hiyo it's gonna bring a lot of complications kwenye protection ambazo zinafanyika na mechanism ya protection ndani ya jela.
Complications.
Kwa hiyo hiyo hata mabwana jela wenyewe wanaweza wasikubali kwamba jamani, mimi huku kwenye jela yangu hapana, kwa sababu kitakacholetwa hapa kitakuwa ni disruption. Yes, kwa hiyo hiyo moja. Mbili, je, Donald Trump akichaguliwa kuwa rais ana uwezo wa kujipardon? Hilo ni swali ambalo na lenyewe limekwepo. Sasa kwa mujibu wa sheria za Marekani, kama kosa ambalo umekutwa nalo ni federal offense, rais, yani kwa mfano hili kosa ni kosa ambalo lime kwenye serikali, I mean, mamlaka ya New York ndio imemkuta na hatia. Kwa kama lile jimbo kwa mujibu wa sheria zake ni kosa, kwa sababu Donald Trump ni mkazi wa Florida, yani yeye anaishi Florida huko ndo anakoishi kama resident.
Florida.
Sasa the trick is, kwa mujibu wa sheria yao Donald Trump hawezi kujipardon kwenye kosa ambalo ni kosa kwenye state fulani. Yeye anaweza kupardon kosa ambalo liko kwenye federal authority, kwa sababu unajua mamlaka ya Marekani kuna federal government alafu kuna hizi state authorities. Kwa hiyo hawezi kwenda kumpardon mtu kwenye kosa ambalo ni kosa kwenye jimbo fulani, which is not a federal offense, kwa maana ni kosa la ukifanya kosa umefanya kosa Marekani nzima. Ndo mamlaka ya rais yalipo. Kwa hiyo very unfortunate kwenye hili Donald Trump akiwa rais hataweza kujipardon kwenye hili. Ina maana hilo kosa litakuwepo bado na yeye, lakini pengine jaji sasa, kwa busara za mahakama, kuna kitu kinaitwa judicial wisdom. Mahakama inaweza ikatumia busara huyo jaji ili kuavoid hizo complication nilizozisema nyingi, akaamua kumpa fine au akampa hiyo conditional discharge. Bwana nitakupa kifungo cha nje, kwa sababu pia ni first time offender, ndio hiyo probation, first time offender, lakini at the same time umri wake ni mkubwa pia, ni conviction yake ya kwanza kwa miaka yake yote zaidi ya 70 na kitu ambayo yuko nayo.
Probation wanasema. Miaka 77.
Kwa hiyo uwaga kuna hizo leniency ambazo mahakama inaziadopt inapotoa adhabu. Kama jaji atakuwa na, kwa sababu sheria imemruhusu kumpa adhabu ya jela. Sasa labda jaji, kwa sababu hata hivyo Donald Trump amekuwa akimshambulia sana huyu jaji. Yaani kila akitoka mahakamani anaitisha press, huyu jaji ni corrupt judge, hafai, kuna vitu anavifanya. Of course trial yake haikuwa nyepesi, yani kulikuwa kuna Kuna mambo mengi mahakamani. Kuna wakati jaji alikuwa anampa oda Donald Trump, kaa chini, yani alikuwa na, yani it was intense. Kwa hiyo Donald naye akitoka nje anamponda jaji. Sasa hatujui jaji naye anaweza akasema kwa sababu sheria inaniruhusu nikupige mvua, akampiga mvua.
Acha nimkomeshe.
Lakini wisdom would dictate not to put on emotions kwenye swala kama hili. Lazima ubalance vitu vingi na kuto kuendelea kutengeneza chaos nyingine out of already existing chaos ambayo imejitokeza.
Okay. Sasa next time, kwa sababu I think kwenye GPS hii miezi mpaka uchaguzi wa Marekani unafanyika, tutaongea sana kuhusiana na huo uchaguzi na vitu vinavyoendelea. Nadhani next time, Henry, nitakuomba utuangalizie kidogo uchaguzi wa Marekani uko very tricky, sio kura za kawaida zile za ballots, kuna electoral votes na nini nini. Utatueleza inakuwaje mpaka rais awe ashinde na vitu kama hivyo, mtatusaidia upande huo.
Mimi nilikuwa na fun fact tu moja kwa wana SnS. Unajua Trump bwana ni rais mmoja tunaweza kusema ni kama comedian fulani hivi, unajua ni kama unaweza ukaona alivyokuwa anamtania tania Biden kwamba huyu jamaa anatafuta ngazi ngazi hazioni vile anavyodondoka, lakini sio hivyo tu. Unajua Trump bilionea na lile dege lake anasafiri nalo lile Trump limeandikwa Trump Boeing lile.
Trump plane
Lakini fun fact sasa ni kwamba miaka ya zamani kwenye WWE mieleka ile ukiingia hata ukifuatilia utamwona Trump alikuwa ni moja ya wale tunasema wadhamini wale wa WWE, anaingia kabisa ile uwanjani, ana mpiganaji wake kama alipigana kabisa na Mr.
alipigana na Vince McMahon, nafikiri
McMahon ambaye McMahon yeye anakuwa ni ndo mwenye WWE yake.
ni owner.
Oh, na nadhani na yeye pia anavyosikia miaka hiyo alikuwa ana share kwenye wrestling. Kwa hiyo it's very interesting kama ukiangalia ile bwana Trump unasema huyu Trump kweli. Kwa hiyo unaweza ukaona ule utata wake kwamba ni tangu zamani, yani amekuwa hivyo yani Trump is Trump, amekuwa anakuwa na utata huo yani tangu yuko teenager mpaka sasa hivi.
Trump is Trump.
Kwa hiyo
Kafanya vingi, hata kwenye movie ya Home Alone yumo, kuna scene moja.
Na mimi naweza nikawa encourage vijana wanaopenda politics wanahitaji kuwa na ngozi ngumu kama Donald Trump. Yaani yule jamaa ana ngozi ngumu sana kwa sababu ana makesi ya biashara, ana makesi ya kodi.
Sana
Kuna kesi nyingine hatujazizungumzia hapa zinaendelea za tax na nini.
na tax
Yaani ni mtu ambaye yani ameshambuliwa sana. Kwa mtu mwingine angeweza kusema kwamba nishaweka record, kwa sababu wenzetu sio kwamba anagombea ili awe tajiri, fedha anazo tayari.
anazo
Lakini Trump by nature is bold, na ni mtu ambaye nilikuwa nasoma kitabu chake kimoja cha Donald Trump. Ana kitabu chake kimoja amekiandika, anasema kwamba yani moja kati ya principle kwenye maisha, yeye anasema akitaka kitu ni lazima akipate no matter what. Yani anasema yeye akishaweka focus kwenye kitu, na anasema hivi waga haendi kushindania kitu ambacho yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake hajajua atashinda. Kwa hiyo ni mtu fulani yani, na hiyo ni kwenye business alikuwa anaongelea.
yani
Yani anasema, alikuwa anauliza utagombea URAIS? Kuna kipindi way back, nafikiri miaka ya 90 na kitu, akiwa bado kijana hivi, akasema kwamba siwezi kugombea kwa sasa hivi. Na akasema siku ukiona nagombea ujue nashinda. Yani mimi nilivyo waga siendi sehemu ambapo najua hapa I'm not gonna win. Kwa hiyo he has this winning mentality, he's aggressive, he doesn't care, yani yeye anaongea anachokiamini, na kuna baadhi ya Wamarekani ambao wanaamini kwamba sisi tunataka rais ambaye atatuambia ukweli tu. Yaani kama kitu hakiwezekani yeye atasema hiki hakiwezekani. Yaani he is a free mind. Sio rais ambaye labda atakwambia unachotaka kusikia alafu nyuma, yani si unajua wanasiasa typical politicians, atakwambia unachotaka kusikia lakini sio kile ambacho yeye anakiamini na atakifanya. Kwa hiyo Donald Trump ana represent a new emerging generation of politicians ambao they are anti-establishment na sio sehemu ya mfumo ambao umejengeka. Yani mtu labda amelelewa kwenye vyama sijui toka mdogo. Yani Trump anawakilisha kundi la watu ambao kwamba nchi inaweza ikaongozwa na mtu yoyote as long as anatekeleza interest za wananchi na za nchi yake. Na track record yake ni nzuri, yani inambeba hata kwenye hizi siasa zake zinazoendelea sasa hivi kuelekea. Yani Trump ana vitu vingi vizuri kwenye uchumi vya kuongelea kuhusiana na performance yake ukilinganisha na hali ya Marekani sasa hivi kwenye viwanda, kwenye uchumi, kwenye competition ya Marekani tunasema geo economy challenge, I mean, competition, unavyoshindana na Mchina, unavyoshindana na Mrusi na nchi nyingine. Trump alikuwa kwenye position nzuri zaidi kwa sababu alikuwa haoni shida kukutana na adui, anamconfront afu anakutana. Kamtukana Kim Jong Un kwamba little rocket man, huwezi kumuita rais wa nchi little rocket man, yani Alafu baadaye yeye mwenyewe Trump akatengeneza mazingira, wakakutana, wakazungumza, lakini at the same time anawatishia wa China kwamba nitawaslap na sanction na tariff kali, alafu baadaye anakutana na Xi Jinping wanazungumza.
Sana ukaongea Ongea.
Yaani ni mtu ambaye sometimes anaamini kwenye intimidation, anakupa intimidation, lakini at the same time yani ana work na maadui zake, na ndio maana dunia ilikuwa salama wakati wa Donald Trump, hakukuwa kuna vita kati ya tunazoziona sasa hivi na machafuko haya, kwa sababu he is good in deal making na nafikiri yuko vizuri kwenye negotiations, having learned it kwenye business industry, na kuna namna ameichanganyia na kwenye siasa na uchumi wa dunia, ilisaidia Marekani kuiposition kama global leader na vitu kama hivyo.
Yeah.
So it remains to be seen, lakini as we said, it is a tight contention ambayo challenge kubwa iko kwa Biden. Yaani ni challenge kubwa iko kwa Biden kuliko Trump, kwa sababu despite every hurdle aliyomwekea njiani, jamaa amekuwa akiruka viunzi na anazidi kuongoza kwenye opinion polls. Yeah.
Na bado Biden ana kikwazo kile cha afya, kikwazo cha afya ambacho kimekopo kina muimpact, kinamrudisha nyuma sana kusahau, lakini sio tu kusahau, ile umri kuonekana kwamba anapoteza nguvu, anadondoka dondoka.
Kina yes.
Na fun fact nyingine, president, yani tunasema Donald Trump amesuggest kwamba Elon Musk atakuwa ndo mshauri wake wa mambo ya kibiashara. Yani amesuggest hivyo kwamba ndo atakuwa mshauri wake mambo ya kibiashara,
Na uchumi.
uchumi pia kimataifa. Unajua Elon Musk mjanja sana. Unaweza ukaona sasa hivi baada ya kuona China wanavutana vutana na Marekani, afya anajua China ni sehemu ya muhimu sana kwake, chap akawa kaenda China, akacancel kwenda India, wakakutana, akakutana na wale viongozi wale mapremia wale, akakutana ile unaweza ukaiangalia kawaida, lakini Elon Musk mjanja, yeye anajaribu kujitengenezea nafasi kwamba nyie kama mnagombana gombaneni nao wao, ila mimi bwana, mimi niko mwenyewe. Na kweli akawa akafanikiwa sana kwa ile diplomacy, tunaona akawa karuhusiwa kutumia ile application yake ambayo ni ngumu sana China kuruhusiwa, yani wewe uweze kuchukua taarifa, maana ile app inahitaji taarifa kuchukua za user na nini, ni ngumu sana kwa China. Kwa hiyo huyo ndo bwana Donald Trump. Lakini pia nikapenda ile aliyosema kwamba kupigana vita ambazo kwamba unaangalia usitake vitu ambavyo huviwezi. Hiyo nakumbuka kwamba mimi mwenyewe napenda sana, yani naangalia hii vita naweza kushinda. Kama naweza kushinda basi napigana. Rafiki yangu mmoja pia yeye alikuwa anasema, mimi nikipigana na mtu kama akinipiga ngumi ya kwanza, akinipiga ya pili, ya tatu nakimbia, naona huyu mimi simuwezi. Lakini kuna mwingine anasema bwana mimi utaniua. Kwa hiyo it's just the approach. Kwa hiyo huyo ndo bwana Trump.
Bwana Donald Trump. So tusubiri tuone uchaguzi utakuwaje, tutazungumza sana kwenye vipindi vyetu vya GPS. Asante sana, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kuna Ali Masubi pamoja na Henry Mwinuka.
Get in the know, come on and get